Imekupasa kuishinda hali ya kukata tamaa. Jamani, amina watu wa Bwana. Kama unapitia sasa hivi na uishinde katika jina la Yesu. Nasema uishinde katika jina la Yesu. Moja, unaishinda kwa kutokutarajia mambo makubwa kwa wanadamu. Wazee wa zamani walipotunga methali, walichunguza maisha halisi, baadaye ndio wakatunga methali. Ziko methali nyingine zilikuwa hazina maana, haba na haba hujaza kibaba, si bandu bandu humaliza gogo. Siku hizi tunabeba gogo lote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, aliye juu mngoje chini, sisi tunasema hapana, aliye juu weka ngazi, fuata yeye. Akunyima wewe, aliyekupa wewe ameninyima mimi, hakuna. Aliyekupa wewe namtafuta. Hakuna methali za kulogaloga hapa. Lakini kuna methali walikuwa na maana sana wa wazee. Waliposema tenda wema usingoje. Baraka Mwishe akaimba miaka zamani, nyinyi mlikuwa bado wadogo. Tenda wema uende zako, usingoje shukurani, oh, wanadamu si wana. Walikuwa wana maana waliposema maneno haya ya kwamba kama unategemea kila unalolifanya watu watakushukuru, nataka nikwambie baadaye utakuwa mtu mbaya sana, kwa sababu hutafanya vitu kwa watu. Fanya wema, ondoka. Bariki, ondoka. Saidia, ondoka. Jamani, amina watu wa Bwana. Amekushukuru sawa, hajakushukuru sawa, lakini kila unachokifanya rekodi yako inaandikwa kule mbinguni. Sema amina watu wa Bwana. Kila unachokifanya kule mbinguni kinaandikwa. Wanadamu watasahau, lakini Mungu hasahau. Kuna siku vitabu vitafunuliwa. Unafahamu habari ya Mordekai, alitenda wema akaenda zake, lakini siku moja mfalme akafungua vitabu akakuta rekodi, akasema Mordekai aliwahi kuiokoa nchi hii, hivi alipewa nini? Wakasema ya kwamba hajafanyiwa jambo lolote. Malaika kule watasema hajafanyiwa jambo lolote. Hivi Kaganga alifanyiwa nini kwa ajili ya kazi ya Zanzibar? Vitabu kule vinaandikwa. Ayayayayayaya, ayayayayaya. Mungu akauliza akasema, hapa kuna nani? Wakaambiwa ya kwamba yuko Mordekai. Alipoitwa Mordekai akaulizwa the same question, hivi alifanyiwa nini? Afanyiwe nini mtu ambaye apendezwaye? Mordekai akasema apandishwe farasi, avalishwe vazi la kifalme. Hakujua ya kwamba anazungumza habari ya Mordekai. Jamani, amina. Vitabu vinaandikwa kila unalolifanya. Jennifer Mgendi mwimbaji akaimba akasema, wema hauozi, wema ni akiba. Hivi ninaongea na mtu mmoja, sema amina. Paulo akasema msichoke kutenda wema, mtavuna kwa majira yake. Hivi kuna mtu ananielewa? Keep doing good.